Kocha huyo aliyesaini mkataba wa mwaka mmoja na nusu wa kukinoa kikosi hicho anatakiwa kuhakikisha wanafikia malengo yao ya kutoa ubingwa wa ligi kuu na kufika nusu fainali ligi ya mabingwa Afrika. Hivyo huenda ikawa salamu kwa kocha mkuu wa Yanga Muargentina Miguel Gamond mwenye kibarua kigumu cha kutetea ubingwa huo wa ligi msimu huu ambao Benchika anautaka. Benchika amesema kuwa lengo lake kubwa ni kuhakikisha timu hiyo inapata ushindi uwanjani na kutoa mataji mbalimbali ya ndani na kufikia malengo katika michuano ya kimataifa. Kocha huyo aliongeza kuwa ili timu ipate mafanikio lazima kuwe na mshikamano baina ya timu, viongozi na mashabiki kwa ujumla. Nina furaha kuwa sehemu ya familia ya Simba, ni timu kubwa Afrika. Nina furaha kuwa sehemu ya historia ya hapa. Mashabiki wa Simba na wanatakiwa kuwa imara kuvuka katika hili na tupo tayari kuwapa kiwango bora uwanjani. Jambo muhimu ili kufikia malengo yetu ni kupata mshikamano wa kutosha baina ya timu, viongozi na mashabiki, kwa sababu ukubwa wa mashindano ambayo tupo nayo yanahitaji mshikamano na umoja. Benchika anatarajiwa kuanza kazi rasmi ya kukinoa kikosi cha Simba ambacho kipo kwenye maandalizi ya michezo miwili ya ligi ya mabingwa Afrika, wakianza na Jwaneng Galaxy ya Botswana. Mchezo utakaopigwa Desemba 2 mwaka huu, na baada ya mchezo huo watakwea pipa kuelekea Morocco kucheza na Wydad Casablanca.